And there's the food that God has prepared on that table.
Na kuna chakula ambacho Mungu amekiandaa mezani.
And the Bible says, man shall not live by a bread alone,
Na maandiko yanasema mwanadamu hataishi kwa mkate pekee,
but by every word that comes from the mouth of God.
bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwake.
So we want to eat the food that comes from the mouth of God.
Tunataka tukule chakula kinachotoka kwenye kinywa cha Mungu.
How many people are believing so?
Wangapi wanaamini hayo?
And I want to believe with you
Na nataka niamini, ni kuamini.
that when you receive this word, receive it by faith.
Utakapopokea neno hili, pokea kwa imani.
Let that word speak into your life.
Wacha hili neno lizungumze maishani mwako.
Allow the word of God to transform you.
Ruhusu hili neno likubadilishe.
If you are sick,
Kama wewe ni mgonjwa,
don't go home with your sickness.
usirudi nyumbani na magonjwa yako.
If you are carrying a curse, leave that curse here.
Kama umebeba laana, wacha hiyo laana hapa.
Go home with your blessings.
Enda nyumbani na baraka zako.
When you came here with disappointment,
Ulikuja hapa na moyo ulio chini, enda nyumbani ukifurahia.
go home with rejoicing. Leave the disappointment here.
Wacha fedheha hapa.
How many people are believing so?
Wangapi wanaamini hiyo?
And if you came expecting something,
Na kama ulikuja unatarajia kitu, tutafurahia.
enjoy. Jesus fed his disciple
Yesu alilisha wanafunzi wake kwa samaki wawili na mikate mitano.
with the 2 fish and 5 loaves of bread. When he took it, he gave thanks, and the food was multiplied.
Alipochukua alishukuru, na chakula kikaongezeka.
There's the power of giving thanks.
Kuna nguvu katika kutoa shukrani.
So I want you people to prepare,
Nataka ujiandae,
because the Bible says faith comes by hearing,
maana imani, maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
and hearing the word of God. And the Bible says, without faith, it is impossible, impossible to please God.
Na maandiko yanasema bila ya imani haiwezekani, haiwezekani kufurahisha Mungu.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
those who have the faith,
wenye imani
God will reward them.
Mungu atawatunukia
Those who seek God intelligently,
watakaotafuta Mungu kwa kweli.
God will reward them.
Mungu atawatunukia,
He will reward you
atakutunukia wewe hapa duniani na mbinguni.
here on earth and in heaven. So today, we have our guest.
Hivyo leo tuna mgeni wetu, ni mmoja wetu, namjua,
Is one of us. I know him. He's a man of gospel.
ni mtumishi wa Injili.
Amen.
Amina.
Can you put your hands together as I bring Reverend Victor?
Tuweke mikono yetu pamoja tunapoleta Reverend Victor.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you so much.
Mungu akubariki mtumishi.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Amen.
Amen.
Thank you, our Bishop.
Asante askofu,
Thank you, the church,
asanteni kanisa,
men and women of God,
asanteni watumishi wa Mungu
for this time,
kwa wakati huu.
that this far is God.
Umbali huu ni Mungu
He has preserved us
ametuhifadhi
until today.
mpaka leo,
And that's why we have all the reason to praise and worship
ndiposa tuna sababu yote ya kumwabudu
for what He has done in our life
kwa yale ametutendea maishani kuanzia Januari mpaka Disemba.
since January up to December. Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
My name is Victor Mulavi Nderesia.
Jina lake ni Kasisi Victor Mulavi Nderesi,
I minister with Glory the Lamb of God at Eastleigh.
anahudumu katika kanisa la
The Glory of the Lamb of God
The Glory of the Lamb of God
at Eastleigh Section 1.
TC Section 1.
And that is where I minister.
Pale ndipo anahubiri.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
I was given this privileged time
Alipatiwa nafasi hii
to be here today
kukuwa hapa leo
And I thank my brother.
Na nashukuru askofu wetu,
We've come with him far away.
wametoka mbali pamoja.
I remember him when he started his ministry.
Anakumbuka alipokuwa anaanza huduma wake,
He invited me
alimkaribisha
and we ministered together.
na wakahubiri pamoja.
And then also I remember when also he located to another place,
Na nakumbuka pia alipoenda sehemu nyingine
he also invited me.
akamkaribisha.
And also I remember when you were doing your first anniversary here,
Na anakumbuka tukifanya anniversary yetu ya mwaka wa kwanza hapa,
he also invited me.
akamkaribisha tena.
I take it with a humble, and I say, may God bless you.
Anaichukua kwa unyenyekevu na anasema Mungu akubariki askofu.
May God bless the church.
Mungu abariki kanisa.
May God bless the women and women of God and the men of God
Mungu abariki kina dada wa Mungu, wanaume wa Mungu, Mungu abariki
for good work that you are doing.
kwa kazi nzuri mnayoifanya, sio bure.
It is not in vain. I was given the title of this service.
Alipatiwa mada elekezi ya ibada ya leo
It is a thanksgiving or a family come together.
ni ibada ya kuja pamoja kama familia ya Kingdom Light.
And that is what I was told.
Na hayo ndiyo aliyoambiwa,
And that is what I'm going to speak about today.
na atazungumza kuhusu ya hayo leo.
And we are going to share from the book of 1 Thessalonians,
Tutashiriki kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza
chapter number 5,
5
verses number 16 and 18.
mstari wa 16 hadi 18.
That is where our theme of today
Hapo ndipo tutatoa kauli yetu ya leo
about thanksgiving
kuhusu shukrani
or a family coming together.
au siku ya familia kuja pamoja.
And we are the family,
Na sisi ndiyo hiyo familia,
and that's why we have come together
ndiyo posa tumekuja pamoja
to celebrate for what God has done in our life.
kusherehekea yale Mungu ametutendea maishani.
So allow me to read from the Bible which I have.
Mruhusu asome Biblia ambayo anayo.
And this is what the Bible says.
Na Biblia inasema
In number 16, always be joyful,
16, furahini siku zote,
never stop praying,
ombeni bila kukoma,
be thankful in circumstances,
shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu
for this is God's will for you who belongs to Christ Jesus.
kwenu katika Kristo Yesu.
Everlasting Father, I thank you, I bless you.
Baba wetu wa milele, na kushukuru na kuhimidi.
I've stand behind this pulpit of God to proclaim your word.
Nimesimama kwenye madhabahu haya kulitangaza neno lako.
May Father, may you help me and may you guide me, Jehovah.
Baba, nisaidie na uniongoze Jehova.
And bless your children because you're mighty.
Bariki jina la watoto wako, maana wewe ni Mungu Mwenyezi.
In Jesus' name I pray and believe.
Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Our theme of today,
Kauli yetu ya leo, kauli yetu ya siku ya leo,
from where we just read,
kutoka mahali ambapo tumesoma,
it is a grateful family
ni familia kubwa nzuri
living a life of thanksgiving.
inayoishi maisha ya shukrani.
That is our topic this morning or this afternoon.
Hiyo ndio mada yetu adhuhuri ya leo.
I will repeat again.
Tarudia,
A grateful family
familia kuu
living a life of thanksgiving.
inayoishi maisha ya shukrani.
Brethren, we've gathered here this afternoon
Tumekusanyika hapa adhuhuri ya leo
to give all the adoration and thanksgiving to our mighty God.
Kumpa Mungu sujudu yote na shukrani yote.
And this is a vacuum, or this is a lifestyle.
Na haya ndio, huu ndio mtindo wetu.
Every family,
Kila familia,
this is our lifestyle,
huu ndio mtindo.
that we come together
Tunakusanyika pamoja
in one harmony
katika umoja
and give thanks to the Lord for what He has done.
na kushukuru Mungu kwa kile alichotenda.
It means every day
Inamaanisha kila siku
we must be thankful for the little we have in that challenge you are in, in that condition you are in, in that poverty you are in, in that condition you've been blessed.
lazima tushukuru kwa kidogo tulicho nacho, katika changamoto iliyo ndani, katika hali uliyoko, katika umaskini uliomo, katika hiyo hali ya kubarikiwa,
May you be a thankful person.
uwe mtu wa shukrani.
When a family always thanks to the Lord,
Wakati familia inashukuru Mungu,
and then that is the time God intervenes.
huko ndio wakati Mungu anaingilia kati.
We don't give thanks for what we've received,
Maana tunatoa shukrani kwa kile ambacho tumepokea,
or we don't give thanks for what we've been given,
au hatutoi shukrani tu kwa kile ambacho tumepewa.
but it is our duty to give thanks to the Lord.
Lakini ni jukumu letu kushukuru Mungu,
Whether you have it or you don't have it, whether you have a job or you don't have a job,
uwe nacho usiwe nacho, upate kazi usipate kazi, lazima uwe mtu wa shukrani.
you must be a thankful person. And that is the way of living today.
Na hiyo ndio njia ya kuishi siku za leo.
So it is good for a family
Na ni vizuri kwa familia siku zote kushukuru Mungu,
to be always thankful to the Lord, because our God is the one who knows us better.
maana Mungu wetu ndiye anajua hatua zetu, anajua hatua zetu, anajua kesho yetu, anajua tutapata nini, anajua atatupatia nini, na ni lazima tumshukuru.
He knows our steps. He knows our tomorrow. He knows what we shall have. He knows what He will give us. And now we must be thankful to Him. When we thank our God, we are more connected to Him.
Tunamshukuru Mungu wetu, tunajiunganisha na yeye zaidi, tunampa Mungu shukrani,
When you give thanks to the Lord, and then you draw closer to your God,
na unamwendea karibu na Mungu.
God is pleased with the heart that thanks Him.
Mungu anafurahishwa na moyo unaomshukuru.
God is much pleased with the heart
Mungu anafurahishwa na moyo ambao unajiachilia kwake.
that surrender unto Him. That's why Paul says, be joyful every day.
Ndiposa Paulo anasema furahini siku zote, furahini katika Bwana.
Be joyful to the Lord. I know some of us, we are joyful for the people because of what they've given us.
Wengine wetu mnafurahishwa na watu maana wametupatia kitu, lakini tunasahau kufurahia, tumfurahie Mungu wetu anayetujua vizuri, anayetuelewa, anayejua hatima yetu, anayejua hatima yetu.
But we forget to be joyful to our Maker, who knows us well, who understands us well, who knows our destiny, who knows our destiny. I want to encourage you today.
Anakuja kukutia moyo leo.
May you be a joyful person.
Uwe mtu wa furaha, uwe mtu wa furaha, ni uwe mtu wa furaha.
May you be a joyful person. When you are joyful, when the family remains in joy,
Familia inapobakia na furaha, kuna upenyezo wa pesa, kuna upenyezo wa masomo.
there is a breakthrough of financial, there is a breakthrough of education. When the family remain in joy, there is a unity.
Wakati familia inakaa katika furaha, kuna umoja.
We break them, we overcome.
Umoja utakaoshinda, utashinda kila changamoto, kila changamoto.
We overcome every challenge, every challenge. When the family is in joy,
Wakati familia inakaa na umoja,
and that is the time God blesses.
huo ndio wakati Mungu anabariki familia hii.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Listen to this number 16.
Sikiliza 16 mstari mdogo.
This is what the Bible says.
Maandiko yanasema
When Paul was giving this word,
wakati Paulo alikuwa anaandika hili neno,
I prefer for today.
Amplified inatueleza,
Ninaiunganisha na leo hii.
inatuunganisha na leo.
When he was giving this word,
Alipokuwa akitoa ujumbe huu,
be joyful.
furahini,
And this is the month of joyful.
na huu ni mwezi wa furaha,
This is a season everyone is joyful.
huu ni msimu kila mtu ana furaha,
Everyone wants to be in that condition of
kila mtu anataka kuwa katika ile hali ya furaha, maana kutokana na kile Mungu ametenda.
because of what God has done. But I want to tell you this morning,
Nataka nikwambie
It deletes away pain.
Inakuwatolea uchungu, inaondoa uchungu.
It deletes pain. When you are joy, it deletes all every condition you are in.
Unapofurahi inaondoa hali ambazo uko ndani.
No one can understand where you are because always you are in a joy.
Hakuna mtu anaweza elewa uko wapi, maana siku zote umefurahia, siku zote unafurahia.
Always you are in a joy. And that is what we are.
Na hiyo ndio sisi
We must be joyful as a family of kingdom.
lazima tufurahie kama familia ya Kingdom.
We must be joyful to our Lord, to our Lord, for what He has done.
Lazima tufurahie, tumfurahie Bwana wetu, tumfurahie Mungu wetu kwa kile ametutendea.
To be where we are today, it is not by our power, it is not by our knowledge, it is not by our understanding.
Mahali tumefika leo sio uwezo wetu, sio nguvu zetu, sio ufahamu wetu, ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu ya Baba yetu aliyetufikisha mwaka huu.
It is because of the grace of God. It is because of our Father who has brought us to be here. There are many of us, we started with them the year, but they are nowhere to be seen.
Wengi wetu tulianza bila kitu pengine, lakini katikati tumepata.
But I and you, we have all the reason to remain the glass of joy, to remain that glass of joy, because God has sustained us.
Lakini mimi na wewe nakutia moyo, una sababu zote za kukuwa na sababu ya furaha, kubakia na furaha, maana Mungu amekustahimili, Mungu ametustahimili, ametuhifadhi tufike tulipofika leo, tuwe jinsi tulivyo leo.
God has sustained us. He has preserved us to reach where we are today, to be who we are today. I don't know if you're one of us that God has preserved you.
Sijui kama wewe ni mmoja wetu ambaye Mungu ametuhifadhi, ametusaidia leo.
You are healthy today. You are able to walk.
Tuna uwezo wa kutembea, tuna uwezo wa kuzungumza, tuna uwezo wa kukula, maana Mungu ametuhifadhi.
You are able to speak. You are able to eat because God has preserved you. God has preserved you.
Mungu amekuhifadhi, Mungu amehifadhi maisha yako.
God has preserved your marriage. There are those who are broken up.
Wengine wamevunjika ndoa zao, lakini mimi na wewe tuna sababu zote za kufurahia, za kufurahia, za kufurahia.
But I and you, we have all the reason to be joyful, to be joyful, to be joyful. Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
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 Oh, when we are in that mood of joy,
Tunapokuwa kwenye hali ya furaha,
and that is when God restains us again.
Mungu anatuinua tena.
And that is when God renews us again.
Hapo ndio Mungu anatuwezesha tena.
And that is when God restores us again.
Hapo ndio Mungu anaturejesha tena.
He will restore you again.
Anakurejesha tena ukiwa kwa hiyo hali.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Number 17.
17.
Number 17.
17.
And this one is for you and me.
Na hii ni yangu na wewe.
Listen to this.
Nisikilize.
Never stop praying.
Ombeni bila kukoma.
Never stop praying.
Ombeni bila kuacha.
My brother, my sister, don't sit on that comfort zone because you've reached where you wanted.
Dada yangu, ndugu yangu, usikae mahali umetulia, maana itafika mahali usisahau kuomba.
Never forget praying. A prayer is a tool.
Ombi ni nyenzo, ombi ni ala.
A prayer is a tool. When you connect yourself in that mode of prayer, and that is the time when God will shower you with showers of blessing.
Pengine unajiunganisha katika hiyo hali ya maombi, na hapo ndio wakati Mungu atakumiminia baraka nyingi, baraka nyingi, maana hujaacha kumuuliza.
There will showers of blessing. People will start asking. People will start asking, where did you went?
Watu wataanza kuulizana, ulifikia wapi?
What you have?
Una nini?
Because we don't see you crying.
Maana hatukuoni pale, hatukuoni ukilia.
We don't you see you crying. Ah, my brother, my sister, you learn how to pray.
Ndugu yangu, dada yangu, umekaa ukiomba, kaa katika maombi.
We learn how to pray. When the church remains in prayer, there is unity in church.
Kanisa linapokaa kwenye maombi, kuna umoja kanisani.
When church remains in prayer, there is a breakthrough in church.
Kanisa linapokaa maombini, kuna upenyezo kanisani.
When the family remains in prayer, there is a breakthrough.
Wakati familia inakaa kwa maombi, kuna upenyezo.
When the family remains in prayer, there is success.
Wakati familia inakaa kwa maombi, kuna mabadiliko.
When the family remains in prayer, you will defeat
Wakati familia inakaa kwa maombi,
You can stop with the work, but never stop praying.
Unaweza uacha kufanya kazi, usiwache kuomba.
You can stop eating, but never stop praying.
Unaweza acha kukula, lakini usiwache kuomba.
Hallelujah.
Haleluya!
Never stop praying.
Usikome maombi.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
You can stop even the friendship,
Unaweza acha hata pengine kukaa na maushirika, lakini usiwache kuomba.
but never stop praying. Relationship can break, but never stop praying.
Mahusiano yanaweza vunjika, lakini usiwache kuomba.
People can leave you, but never pray that stop praying.
Watu wanaweza kuacha, lakini usiwache kuomba.
Hallelujah.
Haleluya!
Never stop praying.
Usiwache kuomba, usiwache maombi.
Never stop praying. Child of God, never stop praying.
Mtoto wa Mungu, usiwache maombi.
Man of God, never stop praying.
Mtumishi wa Mungu, usiwache kuomba.
Prayer, it is a tool that connects you with your God, with your God, with your God.
Omba. Maombi ni silaha inakuunganisha na Mungu wako, inakuunganisha kwa Mungu wako, kwa Mungu wako.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
I like this. Napenda hii.
Napenda hii wakati Paulo anasema usiwache kuomba.
When Paul says, never stop praying, and listen to this, be joyful and never stop praying.
Nasikiliza hii, furahini na usiache kuomba.
It means that when you go in that room of prayer, go with joy.
Inamaanisha unapoenda katika chumba cha maombi, enda na sifa.
Whatever you pray with joy, you will receive it.
Kile unachoomba furahia, utapata, utapata.
You will receive it. Never go into the room of prayer with the anger.
Usiende kwa nyumba ya maombi na hasira.
You never go into the room of prayer with your anger.
Ukienda kwenye nyumba ya maombi, wacha hasira, enda kwa hiyo chumba na furaha, na furaha, na furaha.
Reach into that room with a joy, with a joy, with a joy. And that is when God will listen to you.
Na hapo ndipo Mungu atakusikiliza.
Hallelujah. Praise the living God.
Haleluya! Jina la Yesu lisifiwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the name of Jesus.
Number 18.
18.
Number 18.
18.
This is what the Bible says.
Maandiko yanasema
Number 18. Be thankful in all circumstances.
shukuruni kwa kila jambo.
I don't know if I'm speaking to a child of God.
Sijui uko katika gani mtoto wa Mungu.
I know you are in that condition where you are today.
Najua uko katika ile hali iliyoko ndani.
And when you are looking at things,
Ukiangalia mambo
you just see yourself like tomorrow you are ending your life.
unaona kesho maisha yako yanaisha.
But I want to encourage you.
Na nataka nikutie moyo katika hiyo hali, katika hiyo hali sio ya kudumu, sio ya kudumu.
Circumstances, circumstances, they are not permanently. They are not permanently. In that circumstance, there is a victory.
Katika hiyo hali kuna ushindi, kuna ushindi, kuna ushindi, kuna ushindi.
There is a victory. There is a victory. There is a victory. You can overcome.
Hautakaa pale, utashinda, utashinda, utashinda.
You can overcome. You can overcome. You can overcome. It doesn't matter how big the circumstance is.
Haijalishi hali ni kubwa namna gani, haijalishi hiyo hali ni aina gani, nataka nikuambie utashinda, utashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
It doesn't matter how huge the circumstance is. But I want to tell you, you can overcome. You can overcome. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Listen to this. In all circumstances, be thankful.
Nisikilize, katika kila jambo shukuru, shukuru.
Be thankful. Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the living God.
I'm talking to someone today.
Nazungumza na mtu leo,
Even the landlord is at your neck.
hata mtoza kodi anakubishia.
I'm talking to someone today.
Nazungumza na mtu leo,
After the end of the year, you've been given a letter
mwisho wa mwaka umepewa barua, mwaka ujao hatuhitaji huduma zako kwenye kampani.
that come next year, your services are not here again. I'm talking to someone today.
Nazungumza na mtu leo,
You are mourning.
machozi yako, maombolezo ya asubuhi yako,
You are mourning that you remain an orphan.
hautakuwa
You are mourning, you are an orphan today.
asubuhi yako wewe pengine ni yatima,
Unalia kwa sababu wewe ni yatima.
unalia maana wewe ni yatima.
There are those people who stood up with you, but they are not there to be seen.
Kuna wale watu walisimama na wewe lakini hawaonekani tena.
There is that you were connected even with people
Ulikuwa umeunganika na watu ambao walikushika mkono na wamekuambia mwaka ujao
who really supported you, and they have told you that come next year, we are not supporting you.
Kubariki, hataacha kukubariki.
He will never stop blessing you. I want to tell you today, yes, they have gone, but God is there.
Nataka nikwambie leo, ndio amekuambia, lakini Mungu yuko, Mungu yuko, Mungu yuko.
God is there. God is there. He's Alpha and Omega.
Yeye ni Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho.
He's the beginning and the end. He has got good plans for you.
Ana mipango mizuri na wewe, mipango ya kukufanya wewe ili ufanikiwe, akufanikishe chochote unachofanya, chochote unachofanya.
The plans to make you that you prosper. You prosper in whatever you do. In whatever you do. I want to tell you today.
Nataka nikwambie leo, nataka nikwambie leo, sahau na kale, tazamie Mungu, tazamie Mungu, tazamie Mungu.
I want to tell you today. Forget about the past. Focus on God. Focus on God. Focus on God. Maybe the year has been tough for you.
Pengine miaka imekuwa mgumu kwako, pengine mwaka umekuwa mgumu zaidi yako, lakini nataka nikwambie leo, tunapovuka mwaka huu, tunapoingia mwaka mwingine, mwaka mpya, tunawacha nyuma hayo mambo, tunaacha nyuma hayo mambo, tunaingia mwaka 2026 na upenyezo na shukrani.
Maybe this year was tough on your side. But I want to tell you today, as we cross over again, as we cross over again to a new year, we are leaving back the circumstances. We are leaving back circumstances. We are moving into 2026 with thankful, with thankful, with joy.
Pokea sehemu ya baa ya 18.
Listen to part B.
Nisikilizeni.
For this is God's will for you. You belong to Christ.
Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
You belong to Christ.
Wewe ni wa Yesu.
Touch your neighbor, tell him you belong to Christ.
Guza jirani yako mwambie wewe ni wa Yesu.
I want you to touch your neighbor.
Nataka uguze jirani, mwambie wewe ni wa Kristo.
Tell him you belong to Christ. Tell her you belong to Christ.
Mwambie wewe ni wa Kristo.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
When Paul says this,
Na Paulo anatuambia hivi, sisi ni wa Kristo.
that we belong to Christ. I like this.
Napenda hii.
I don't belong to someone.
Mimi sio wa mtu mwingine, mimi ni wa Kristo.
I belong to Christ. I don't belong to anybody.
Mimi sio wa mtu yeyote tu, mimi ni wa Kristo.
I belong to Christ. I belong to Christ.
Mimi ni wa Kristo.
When you belong to Christ, you will never fear.
Na kama wewe ni wa Kristo, hautaogopa, hautaogopa, sitaogopa.
You will never fear. I will never fear. Even if you pass through water,
Maana nipite kwa maji mengi, hata nipite kwa moto, haitaniangamiza.
even if you pass through fire, it will never consume you. You belong to Christ.
Mimi ni wa Kristo.
When you belong to Christ, you've been connected with Christ.
Na kama wewe ni wa Kristo, unaunganika na Kristo.
Even if the enemy are ahead of you, he will make a way.
Hata kama adui yako mbele yako, atakupengezea njia, atakuandalia njia, atakuandalia njia kwa mwaka 2026.
He will make a way. May God make a way for you 2026. May God make a way for you 2026.
Wacha Mungu akuandalie njia mwaka 2026.
As you enter into January, when people are crying that January is hard, ya kwamba January ni ngumu, may God make a way for you.
Unapoingia katika huo mwaka, wacha watu wakilia Januari ni ngumu, that January is hard. Mungu akuandalie njia.
You belong to God.
Wewe ni wa Mungu, wewe sio wa watu, wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Kristo.
You don't belong to people. You belong to God. You belong to Christ. Bwana Yesu atukuzwe.
In the name of Jesus.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
It is an encouraging word, Pastor, that we belong to Christ.
Hii neno linatutia moyo, sisi ni watu wa Kristo.
Those who belong to Christ, they walk without fear.
Wale ambao ni wa Kristo hawataogopa, wataishi bila hofu, wataabudu bila hofu.
They preach without fear. They worship without fear. Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe, maana wewe ni mtoto wa Kristo.
Because we belong to Christ. Bwana Yesu atukuzwe.
Praise be the name of Jesus.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
We gathered here.
Anza mwaka.
We gathered here today because we belong to Christ.
Tulianza mwaka maana si wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
I don't know if you are getting this.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if I'm speaking to a child of God.
Sijui kama nazungumza na mtoto wa Mungu.
That you belong to Christ.
Wewe ni wa Kristo.
Kuna mtu anakutishia, anasema kama hangekuwa ni mimi.
Somebody is threatening you. They are saying, if it weren't me, they are boasting because of what they are working at.
Analinga kwa sababu ya kazi ambayo unajipenda. Anakupiga vita kwa sababu msaada kidogo aliyokusaidia.
They are fighting you because they are giving you simple alms.
Anakupiga vita, hataki hata uzungumze.
They are fighting you. They don't want even to speak.
Wakati ambapo unainua sauti, anakuambia nyamaza.
When you raise your voice, they tell you quiet.
Wewe unajua nini?
What do you know?
Wacha mimi nimzungumzie.
Let me speak on their behalf.
Wakati ambapo nataka kufanya jambo, watu wanakukanyagia kwa sababu wanaona wewe ni wao.
When you want to do something, people, they step upon you because they see you are nothing.
Nataka Lakini wewe ni wa Mungu.
But you belong to Jesus.
Msaada utaisha, lakini Mungu hataisha.
That shall end. God will never end.
Mungu atadumu ndani yako.
God will remain forever in you.
Jiunganishe na Baba, jiunganishe na Jehova, jiunganishe na Baba.
Connect with God. Connect with Jehovah. Connect with God.
Nazungumza na wanandoa, nazungumza na wanandoa.
I'm speaking to people in marriage. I'm speaking to people in marriage.
Vitu haviendi jinsi ulivyotarajia.
Things are not going the way you expected.
Inaonekana ni kana kwamba umefika mwisho wa safari.
It seems you are at the end of your marriage.
Bwana, nataka nikutie moyo ya kwamba leo kuna mwanzo mpya, kuna mwanzo mpya.
But I want to encourage you today that there is a beginning. There is a new beginning.
Wewe ni wa Mungu, hakuna chochote kitakachoinuliwa kinyume na wewe na kifanikiwe.
You belong to God. There is nothing that can rise against you and succeed.
Hakuna silaha yoyote itakayoinuliwa kinyume na wewe na ipate nafasi.
There is no weapon that shall fashion against you. Against you, we shall succeed.
Hakuna vita yote itakavyoinuliwa na ipate nafasi.
There is no war that shall arise against you and find a place.
Wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu, mtumishi wa Mungu, wewe ni wa Mungu.
You belong to God. You belong to God. You belong to God. Pastor, you belong to God.
Jehova anakifahamu kwa kukuweka mahali hapa.
Jehovah knows you. He shall sustain you there.
Wewe ni wa Mungu.
You belong to God.
Unapoelewa ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, unaenda kwa magoti, unamuita Jehova, unamwambia vita sio vyangu, Bwana nitetee, Bwana nipiganie.
You belong to God. You are belonging to God. I'm going to my knees. I call Jehovah. I tell the battle is not mine. Fight for me. Fight for me.
Bwana Yesu atukuzwe, Bwana Yesu atukuzwe, Bwana Yesu atukuzwe.
Praise be the name of Jesus. Praise be the name of Jesus. Praise be the name of Jesus.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
Tunataka tuangalie vipengele vitatu
You want to see three aspects
ambavyo Paulo anatutia navyo moyo.
that Paul is encouraging us in.
Nataka tuangalie vipengele vitatu
You want to consider three aspects
ambavyo Paulo anavizungumzia
that Paul is speaking about.
na ambavyo natamani hata nawe uzungumzie.
And I desire also you to speak about them.
Number one, anasema hivi: rejoice always is a grateful family of joy.
La kwanza, he's saying this, kufurahia kila wakati ni kuu na nzuri katika familia kuu ya Mungu.
I repeat again, rejoice always is a grateful family choice of joy.
Narudia tena, kufurahia kila siku ni chaguo nzuri la familia ya furaha.
I don't know when you left your house this morning.
Sijui ulipotoka kwa nyumba asubuhi ya leo,
I don't know if you left that house with a mood of joy.
sijui kama uliacha nyumba yako ikiwa na furaha.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Tamanio la Paulo kwa wapendwa wa Tesalonike
The desire of Paul to the Thessalonians
ni kwamba jamii itakayokaa pamoja katika furaha,
was for the family that will stay together in rejoicing.
hakuna yoyote atakayejua mnayoyapita.
Nobody will understand what they are going through.
Mtoto wa Mungu na kutia moyo.
Child of God, I'm encouraging you today.
Hii ni Disemba na Disemba imejaa mambo.
This December has got a lot of issues.
Watu wanaanza kulumbana kwa sababu ya kutaka vitu.
People start fighting because of things.
Hata kama hautakuwa na kitu kama jirani,
Even if you don't have something that your neighbor has,
lakini salieni ndani ya furaha.
but let you have joy.
Chagueni furaha kwanza.
Have joy first.
Chagueni furaha kwanza, iwe kipaumbele ndani ya maishani mwenu.
Have joy first. Let it be a priority in your life.
Unapokuwa ndani ya furaha, mambo yanakuwa ni sawa.
When you are in joy, things become okay.
Unapokuwa ndani ya furaha, malango yanafunguliwa.
When you are in joy, doors are open.
Unapokuwa ndani ya furaha, kuna ushindi utakaopatikana.
When you are in joy, there is victory in joy.
Na kutia moyo mtoto wa Mungu ya
I am encouraging you, the child of God, Fight brings conflict.
analeta vita. Kanisa linalosalia
The church that remains in joy, there is no place that door shall be opened and the devil to enter in.
katika furaha, hakuna wakati malango yatafunguliwa, shetani aingie ndani. Wanasalia ndani ya umoja, wanasalia ndani ya upendo, wanasalia ndani ya ushirika, na hapo ndipo Mungu anapowainua.
They remain in oneness. They remain in love. They remain in victory. And that is how God is seen.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Nimekuwa nikiangalia
I've been watching
steps za mchungaji ambaye ni mhuduma wa mahali hapa.
the steps of Apostle who is our bishop.
Miaka za zama hapa nyuma
Some prior years,
walikuwa mahali pa room kama ni tatu za mabati,
they were fellowshipping in a very small house, comparing like 3 rooms of iron here at Motomoto.
inaitwa Motomoto, si ilikuwa inaitwa hiyo position? Na pale walikuwa na drum, na hizi hazikukuwa.
There, these instruments were not there.
Walikuwa na drum ya ngozi, si mlikuwa na hiyo?
They used to use this drum, this no, the old drum.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise be the name of the Lord.
And unaweza angalia, hakukuwa na ventilation.
There were not ventilation in that room.
A squeeze room, yani watu wameshikana ni wachache.
People were squeezed in one small room.
Na cha kushangaza hakukuwa hata na viti za plastic.
We were not having plastic chairs.
Walikuwa na forms zile ambazo zinatengenezwa na mbao.
We used to have the benches.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
Haijachukua miaka mingi.
It has not taken long time.
Angalia mahali ambapo Mungu amemuinua na kutia moyo mtoto wa Mungu ya kwamba safari unaweza anza, inaweza kuwa ni ngumu, lakini kuvumilia na kumngoja Bwana na kukuwa na furaha, hapo ndipo Mungu anakuinua.
See where the Lord has lifted them. I am encouraging you, the child of God, that the journey you can begin, it can be hard, but enduring and having patience in the Lord and having joy, that is when the Lord will lift you.
Namkumbuka wakati mmoja alikuwa anakuja kwenye mkutano, mahali pale palikuwa ni mahali ambapo huwezi ingia.
I remember one day, he used to come in fellowship. That place you could not have entered.
Wanaingia Jumapili, maji yamejaa kwenye kanisa,
You come on Sunday, the church has been flooded with water.
umevalia vizuri, nguo vizuri,
You have dressed neatly.
unapoingia kwenye kanisa sewage imefunguliwa.
When you enter into the church, sewage line has been unblocked.
Sasa lazima waanze kufagia
You must begin by sweeping water out so that people may enter the church.
ili watu waingie ndani. Kumaintain watu pale ilikuwa ni vigumu,
To have people maintaining that church was hard.
lakini wale wenye walikuwa na moyo walikaa ndani pale, kwa sababu walikuwa the instrument to the church.
Those who had the heart, they remained there because they were instrumental to the church.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
What am I trying to tell you?
Namaanisha nini?
Ya kwamba you cannot be like your brother or your sister.
Hauwezi fanana na ndugu yako au dada yako.
You are a special.
Wewe ni wa kipekee.
You are totally different.
Wewe ni tofauti.
You are totally different.
Wewe ni tofauti.
Never compare yourself.
Usijilinganishe.
Never compare yourself with people who are surrounding you.
Usijilinganishe na watu wanaokuzingira.
Bring yourself up.
Ujione mwenyewe.
Be yourself up.
Wewe kuwa mwenyewe.
Never make a photocopy of yourself.
Usiwache kuwe na mtu mwingine kama wewe.
Always be thankful.
Kuwa mtu wa shukrani.
Always be thankful to the Lord.
Siku zote kuwa mshukurani na Mungu.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Even if you never had a breakfast today,
Hata kama leo haukukunywa chai, lakini shukuru.
but be thankful. Don't be thankful.
Shukuru.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
There is a big breakfast.
Kuna breakfast kubwa inakuja.
It is coming. It is coming.
Inakuja.
Maybe you never had a breakfast today, but there is a breakfast.
Pengine leo haukunywa chai, lakini kuna inakuja.
Utakuwa na breakfast.
You have your breakfast.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
So when we rejoice always,
Tunapofurahia siku zote, tunapofurahia siku zote kama familia,
when we rejoice always as a family, I understand as a pastor, there are things you are passing through as a family.
naelewa kama mchungaji, kuna vitu unapitia kama familia, kuna changamoto unapitia, kuna kung'ang'ana kwa pesa, kuna magonjwa ambayo umenyamazia.
There are challenges you are passing. There is financial crisis. There is that kind of sickness. But I want to tell you about all those things.
Nataka nikuambie kuhusiana na haya
When Jesus saw this young man,
Wakati Yesu aliona huyu mtu.